Nu, unamfanya nini Shukuru? Ujue mimi sitaki ukorofi na wewe.
Shoga yangu, mbona kama dawa hajafanya kazi?
Tulia na wewe. Mbona unakuwa na mapepe? Kuwa mpole kwanza, tuondoke.
Kwa nini hampo makini? Binti mliomleta sio sahihi.
Kwa nini unasema hivyo mkuu, wakati alama imesoma kwake?
Huyu baba yake Sumi ni mjanja sana. Alibadilisha alama akampa mtu mwingine ili mradi tushindwe kumpata binti yake.
Mkuu, ungenipatia mimi kazi, naamini ningeikamilisha kwa wakati.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Naamini kazi tukiifanya kwa pamoja tutaikamilisha kwa wakati.
Kila mtu afanye majukumu yake.
Sawa. Ila vipi kuhusu binti? Tunamrudisha au inakuwaje?
Huyu binti niacheni mimi. Nyinyi nendeni.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, maneno ya
Niko hapa na kusikiliza.
Unajua nini Sumi? Mimi sasa nishakuwa mtu mzima. Alafu kama nishakuwa mtu mzima napaswa niwe na mwenzangu. Yaani inabidi nioe.
Umefikiria kitu kizuri sana. Unajua sasa hivi vijana wengi hawafikiri kabisa kuoa. Ila wewe umefikiria kitu. Yaani nimefurahi kwa ajili yako.
Pia mwanamke wenyewe ni wewe. Yes. Unajua Sumi, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mpambanaji, una akili, uko tofauti sana. Mimi nakupenda sana Sumi.
Chande, sijui ni kwa nini umezungumza hivi. Ila hayo maneno ni kwamba umeyafikiria na ukaona kabisa yanafaa, si ndio?
Ndio Sumi. Please nakuomba usinikatae.
Hapana. Sio kwa sasa Chande. Mimi nina jukumu zito la kumwangalia mama yangu pamoja na ndugu zangu. Alafu mahusiano yanahitaji muda. Mimi wa muda sina kabisa. Kwa sasa muda wangu mimi nimewekeza kutafuta pesa na kuomba. Mimi sitaki kujiingiza huko.
Jue nini Sumi? Uzuri mimi nakujua. Nakujua sana Sumi. Kwa hiyo yani
Hapana. Haiwezi kuwa hivyo.
Sumi. Sumi.
Shukuru. Mbona umebadilika sana kipenzi changu?
Najma, sikutaki. Na kama umeshindwa kuondoka wewe humu ndani, basi nitaondoka mimi.
Shukuru, unajua fika ninavyokupenda. Na sitoruhusu uweze kuondoka.
Niache, nitakuumiza.
Hivi mimi mbona kila siku namng'ang'ania mwanaume ambaye asiyenipenda? Eh? Ajali hisia zangu, anijali chochote, namfanyia vitu vingi lakini anipendi.
Maumivu ya mapenzi yanauma, maumivu ya mapenzi yanauma, maumivu.
Sasa Shem, mimi nafikiria sasa hivi muda umeenda sana. Mimi naona nikupatie nauli kidogo. Itakusukuma kufika nyumbani.
Asante Shem. Mungu akubariki. Nyingi sana inatosha.
Ah, usijali Shem. Hivyo ni vitu vidogo tu shemeji yangu.
Poa Shem.
Ah, mama, mimi nafikiri.
Hakuna haja ya kujielezea. Naelewa kila kitu. Sasa umekuja kwenye wakati mgumu sana. Nahitaji sana faraja yako.
Una matatizo gani kwani?
Ni dada yangu, sielewi hata alipoenda. Sijui ameenda wapi. Sijui amenitoroka.
Vipi lakini umejaribu kumpigia simu?
Mbaya zaidi, simu ipo ndani. Oh, subiri nakuja.
Ina maana hawa vikaragosi hii hodi yangu hawaisikii au dharau. Sasa basi, ngoja niondoke. Tutaoneshana siku. Hey, afadhali kiberiti upepo nimekuona. Maana nilikuwa namtafuta wewe mamako nimemkosa. Hata wewe ni vizuri sana kukutana na wewe. Hivi nyinyi mnanitafuta nini mimi? Eh? Ile ni hela yetu, inatutoa jasho. Na wewe mamako sijui yumo ndani, sijui ametoka, anajua yeye. Ninachotaka ni hela yetu. Sasa basi, naondoka kidogo mambo mie. Nikirudi tena nitakuwa kama fidifosi. Maana siogopi dudu wala mende. Kidogo mambo hajawahi kumwogopa mtu hata siku moja.
Sasa huyu mama naye atakuwa ameenda wapi? Ah, yaani majanga juu ya majanga tu.
Sumi, nataka uniambie dadangu yuko wapi na umemfanya nini?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Na naweza nikafanya nini mimi Ashura? Na shida gani kwani?
Mnafiki mkubwa wewe. Unajua vizuri dadangu yuko wapi. Kwa sababu hana ugomvi na mtu yoyote zaidi yako wewe. Naomba uniambie dadangu yuko wapi.
No, mimi siwezi kumzuru Ashura kwa sababu najua wewe ni dada yako na mimi pia wewe ni ndugu yangu. Nawezaje kumfanya kitu kibaya? Na hayo masuala ya kusema kwamba Ashura hayupo ndio kwanza unaniambia wewe. Mimi sihusiki kwenye hilo.
Nurati, na kwamba tuondoke tu sababu hata anayemuuliza huyu inaonekana hajui chochote kinachoendelea. Tuondoke tu nyumbani.
Sumi, hama zako, hama zangu. Nakupa muda mchache tu dadangu amerudi nyumbani.
Dada, nakuja mara moja kwenye simu naenda.
Wewe usije kwenda kufanya mabala yako tena.
Sana nakuelewa.
Yanajaa mama yangu chizi, maneno yao yananiuma, Bado nabeba jina lake moyoni. Usiku nikilala ndiyo naanza kulia kimya, nimebeba zaidi kuliko umri wangu, lakini
Ninachokitaka kwa sasa umfukuze Sumi nyumbani kwenu. Mtafute sababu yoyote imradi atoke pale.
Inawezekana vipi wakati aje kutusumbua kwenye kodi analipa vizuri tu. Japokuwa anapitia wakati mgumu, lakini hajali chochote, yeye anazidi kupambana.
Ujue alichonifanyia Sumi, kama kweli unanipenda, naomba unifanyie hivyo.
Usijali, hilo limeisha. Lakini namtafuta ng'ombe wangu mmoja nimwadabishe. Alafu hilo jambo lako nalifanyia kazi.
No. Najua una mawazo, ila pia kumbuka Sumi ni damu yako. Na mbona anaonekana hana hali mbaya sana kusema aweza kumzuru Ashura. Usisahau udugu ni hazina yetu. Ila nategemea umetunza vipi ili kufaa wakati wa dhiki.
Sawa, nimekula msemaji wa wanyonge. Ila nikitoa mguu wangu hapa sitaki unifuate.
Mimi nafikiri ushafika nyumbani. Mimi nikuache hapo. Ila nafikiri nikuachie hii kadi. Hii kadi ina pesa kidogo. Kwa hiyo pesa utaichukua kwa ajili ya kulipia hiyo pango. Sawa. Alafu pesa nyingine utajua next time. Nitakutumia basi.
Asante.
Ah, mimi nikuache. Lakini nikuchumba basi. Love you. Bye.
Bye.
Sikujua kabisa kama unamaanisha hivyo. Yaani kumbe ulikopo unanifukuza mimi niende nikaishi kwa mwanaume ambaye asiyenipenda ili wewe uweze kufanya ufukasi wako humu ndani.
Koma. Koma mara moja. Unanisikia wewe? Kabla hujatoa kauli yako kuzungumza na mimi, kwanza ipime. Hii kauli inanifaa au vipi? Ukome mtoto. Binti koma.
Mama, unajua napitia magumu kiasi gani? Unajua ninavyoteseka kule uliponipeleka? Eh? Sasa nakwambia hivi, hapa nimeshafika na siondoki.
Ukae wapi?
Mama, kama ulinibeba miezi 9 tumboni mwako, basi ujue mpaka hapa nilipofikia ni mzigo wako wewe.
Ukui wewe. Anajua maisha ni marahisi eh?
Wewe vipi? Uko unakotoka huyo mama Najma umemkuta au ndio mmeishia kuchambana tu kama kawaida yenu?
Yaani mama, huyo mama Najma hata sijafanikiwa kukutana naye. Lakini mama, mi naona pale tungemtoa Sumi mapema kabla hata mambo hayajakuwa mengi.
We kidogo. Umeenda kwa mama Najma, saa hizi unanipa stori za Sumi, imekuwaje tena?
Inavyosemekana mama, Sumi ni mchawi na anaambia watu anataka akuloge ili ile nyumba iwe ya kwake.
Wewe umesikia wapi hayo maneno?
Mama yangu, tatizo wewe kutu upo kwenye hichi kibanda chako, hata uko nje kutoka hutoki. Yaani mama, binadamu atakunyima ugali tu, lakini sio maneno mama yangu. Mimi kutoka kidogo tu maneno kibao nimepewa. Kwa hiyo habari kamili ndio hiyo mama yangu.
Ila inawezekana ya walimwengu huwezi kuyajua. Na yule binti alivyo mpole, kama ana tabia hiyo, Mwenyezi Mungu msamehe. Ehe, kwa hiyo unataka tufanyaje?
Asa mama, hapo ndo umeongea. Mimi naona hivi, bora nikachukue funguo niende nikafunge kule nyumbani kwake.
Aya, nenda ndani kachukue funguo haraka, nenda kafunge ule mlango.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, maneno yao yananiuma.
Hatimaye umefika, maana kijiwe kilikumisi hatari.
Wewe je, hujanimisi?
Nilikukumbuka tu.
Ah, Sumi. Na vipi kuhusu ile swala langu Sumi?
Chande, mimi sitamani kuzungumzia hilo swala kwa sababu sitaki kabisa kuliweka akilini. Unajua nina jukumu zito la kumwangalia mama na wadogo zangu. Nikikuongeza na wewe siwezi kuhimili. Kwa hiyo tungeachana nao tu hilo swala.
Unajua nini Sumi? Wanasemaga mvumilivu hula mbivu. Mimi acha nivumilie.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie subra.
Ila I promise you, siku ambayo utakubali, siku hiyo hiyo nitaita sherehe, nitaweka vigoma, dunia nzima itajua.
Yaani ya mambo yako wewe.
Unajua, sasa nimepata mrembo, kwa nini dunia isijue? Acha tuone, tuombe Mungu.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa. Mama yangu chizi, maneno yao yananiuma, lakini bado nabeba jina lake moyoni.
Ni watoto. Ni watoto. Yaani kweli hii familia ya machizi imelaaniwa. Sasa sijui ameenda wapi. Sasa subiri wakomeshe.
Wewe kwani unafunga mlango?
Kwa nini usingemsubiria dada? Kama kuna tatizo ungeongea naye.
Hivi nyinyi watoto, hivi nyinyi mnaweza kubishana kidogo mambo nyinyi? Eh? Sikia niwaambieni, haina haja ya kujielezea sana. Huyo dada yenu mnayemuita Sumi ni mwanga. Kwa hiyo acheni kujielezea sana.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile